I mean, yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Tumeanza tena bana. Nimemove hapa hivi kidogo. Hapo. Sawa, nalodiwa saa hiyo, acha nianze. Acha niende kwa simu hapa hivi, siwezi ingia hapo hivyo juu ndakuwa na nini. Ndakatia simu hapo. Hii ni gravel. Itwaje hii? Aggregate base. Save. Duplicate. Sawa, na duplicate tu by the way. Alafu maisha inaendelea hivyo hivyo. So kuna pile mbili hapa hivi, wamekata miti kadhaa, alafu nazunguka. Alafu kuna hii gravel hii. Ile name yao ni itwanga class 5, hii ni class 5. Ni kama sijui nitaje. Natural class 5 ama virgin class 5. But sasa because wanaitoa na kuirecycle. So I don't know how far they're gonna be digging. Umbringa wa mti amekatakata mti hapa imeisha mpaka chini. Unaona hiyo mti imekatwakatwa branch zote. Sijui kama wataisave, watajua. Hii ni business nyingine pia kukata mti. Kuja hapa hivyo waweza pewa job ya kukatakata mti. Nalodiwa bado. Sijui kama namaliza hii pile ama tutamalizia job hapo hapo.
Well, skip is rolling now. We hear it now, but when the skip dies down, you still have to hear it.
Na naongea bwana, mimi sijaongea na mtu.
Sorry.
Somebody is making announcements on the radio. So napeleka mpaka job site if possible, alafu tukirudi tutarudi hivyo mdogo mdogo. Juu hii pile yote lazima tuipeleke hii ya gravel extra. Kwa hivyo bana. Sinaambia mwaga na do job za gava mostly, kama sasa ni ya gava. Juu hii ni public park. So kuna ile rehabilitation, remodeling, sijui labda wataka lami mpya fresh, kitu kama hiyo. Kuna mamiti bado, kuna ma leaves, so it is what it is. Mostly mudu job za nini? Hii radio mazee nikatisia. Acha nikate, ni cut off. 63. Ala, jajaa bado. Oh, hii bucket yake ni small sana. Very small bucket. Napata kamera moja ni on the side hapa. Niko naona hiyo view mimi naona. Niko nayo kamera extra by the way. Niko na hii GoPro, hii ni 12, alafu niko na 13. Tuende mdogo mdogo hapa hivi sasa hii. So ndio hii job site. Hii itakaa maybe 2 or 3 days alafu tamaliza. Ama hata labda leo, ilianza jana hii story, siku hapa jana mimi. Lakini itakam leo na kesho hivi. Hii kampuni ndio nimedo job na hao twice sasa. Itwa Kamish, Kamish. Kamish. So ndio hii hapa mbele yangu hapa, unaona hapa mbele yangu tu directly. When you look at this, hii park hii place hii. This was the Ford plant. Hiyo unaiona mbele yangu hivyo. Unaona, it used to be the Ford plant. So nda kata hiyo, niweke ma axle down, turn signal, tuanze kuenda mwendo sasa mdogo mdogo. Na gari ingine inakam. Nikumbushe nikambuko baadaye, nikamkuwasha hii place poa. Hopefully ndio capture vizuri, sijui. Labda nikam jioni hivi.
Sawa, tuende basi. Imenibamba tu vile nimeona hizi ma places zinakaa poa sana hii design hii. Jo fall mamiti zina change color, unaona ziko yellow, red. Hizi za green ni zile za winter specialist. Hizi zisha lose leaves already. Tuna hii mti ya yellow sisi kwa yard yetu. Na za green green na yellow. Everything yetu ni yellow kwa dunia yetu. Hizi red hizo kaa poa, check hii red hii. Hii red inaweza survive for a long time, by the way. Unaona hii red hii? Angalia hizo miti. So neighborhood ndio hii. If you look at my right hand side, ndio neighborhood. Hapa sijui itakuwa nini. Ndio hawa ya kwanza ishamalizika hapo hivyo. Inaitwa Model House. Hii ni model house hiyo. Check hizo wana build. Kuna walkway both sides. So it's a really good neighborhood. Inaitwaje hapa? Inaitwa Sanders Avenue. But hii ni Mississippi Boulevard, Mississippi River Boulevard. River iko this side. Umeona? Village Way. Alia to custom homes. Looks really good. Ilikuwa factory hii for so many years. Pigiwa simu. So can I call you back? Call you later. Kasi ya vida, taza story mingi. So msa na bike, acha ni sitaki kumpita bana, acha nimfuate tu. Sijui speed limit ni ngapi hapa exactly. Na msee wa bike ndio huyo. Ride bike unavaa hiyo reflective. Juu mimi natana hapa anyway. Ford Parkway, West Minneapolis. Oh, by the way, hii barabara ni ilikuwa marathon, walipitia hapa kwa marathon. Umeona? Alafu ndageuka hapa mdogo mdogo. Ford Parkway. Hii place yote kuna hii ni University of Minnesota Fairview. Wame rent ama wame build building yao hapo pia. Ilikuwa factory, sasa hii ni mixed use residential. Unaona hivyo? So it's a really nice place to live. By the way, hii area ya Minneapolis, hapa ni St. Paul. Hapa ni St. Paul. Niko across the river. So hii area ya St. Paul naweza classify kama ni college town hivi. Ile college vibe. Kuna so many universities hapa hivi. Kuna Catholic, no, kuna nini? University of St. Thomas, which ni ya Catho, Augsburg College, St. Mary's. Kuna so many. Hii ni kama uishi karibu na University of Nairobi. University area. Unaona? Mastudia uishi hapa na kila mtu. So uzuri hapa hivi ni ile ukiishi place kama hii utapata kama mimi I'm older. Utapata yani kuna very vibrant life. Juu ni young adults. Unaona? They know how to party, they know how to do things. So you'll have so much fun being around here. But kama una watoi, maybe not the most ideal neighborhood. Unaona kuna place ya bikes hapa, Eric Bikes, Cretin Avenue. Hii place hii specifically south of, I mean, ni kama east of the Mississippi from Summit Avenue, alafu south of 94, ni kama college area, ma students, ma chuo, everything included. So but a very vibrant young life. Of course kuna ma clubs, kuna nini. Imagine tu college town. The things that are happening in a college town. Ndio hii sasa. Kuna ma shopping mall. Yani kuna ile if you prefer living with young people, young adults, utaenjoy hii mtaa. Unaona? Kama uko single hivi, kama you want a girlfriend, utaenjoy sana hii mtaa. But mtu kama mimi nimeoa bana na watoi. Nataka quiet suburban. I mean, kuna suburban pia hii area pia, lakini hawa ni very expensive. Sababu ile proximity to the city. Unaona hivyo? Kama hiyo Summit Avenue hapo ndio governor anaishi. Ni kama State House Road, kitu kama hiyo. Ndio hapa tuko kwa governor anaishi kwa Summit Avenue. Hapo ndio wamekimbia marathon, by the way, ilikuwa Summit Avenue all the way mpaka downtown. So Summit inaenda straight alafu ina curve kidogo inaingia state capital. So governor akitoka kwa hao yake, governor's mansion ni kama State House, kitu kama hiyo, ama White House ya Minnesota. Sema State House, state governor's residence alafu na state capital. Ziko on the same street. Ina run tu exactly kama hii hivi, lakini iko a couple of blocks north. Napatia tour hii mtaa, by the way.
Ni mwana tu, there is a need to. I don't know why. No, kwa sababu hiyo Mississippi Boulevard, trucks are not allowed. But because I'm working there, I can drive the truck. So that's why I'm taking advantage of this. So tunarudi back the opposite way kwa Ford Parkway. Umeona? Tulikam hivi tukianza vida, sasa tunaenda the opposite direction. Kuna too many lights during neighborhood. So ukiona na stop and go, stop and go is because these are neighborhood streets. New Horizon, kuna bank hapa, kuna brand new building hapa, hii nini? Highland Park Community Center, Library, Recreation. Naona? Hii ni Old Town, College Town. Unapata saa hizi ma apartment hapa, students live here, students. So many students. So meaning if you want to invest in real estate, ukinunua hao hapa hivi, every year itakuwa full of students. That's the thing I'm talking about. Ile kuwa na hao pia si mbaya, kama hizi ni maduplex. Duplex ni hao moja iko na two entrances, imesplit katikati. So uzuri ya duplex ni hivi, the house, the mortgage ni kama one house, but it's two houses in one. So unapata kama hiyo hao mortgage yake ni 1400 ama 1500, lakini you can live in one, ulipe 1500, then you rent the other one for 1500. Hii ndio uzuri ya duplex. It's classified as one address, A and B. Unaona? So that's how people start building real estate. Unaanza na duplex, unaishi kwa moja, alafu hiyo ingine una rent. So when you do that, it's like somebody else is paying your mortgage. Then you live rent free. Kama ningejua hizi vitu mapema when I came here, I could have done that. But guess what? I didn't have the information. I didn't have the knowledge. Ni ile place yetu, angalia street, angalia vile inakaa poa, cheki. Trees on both sides. Unaona? Tuko na msee Ricardo. Tuko na yeye job hapa Ricardo. Ako empty. Ako empty. Anarudi for one more load. So check hiyo, check it. Look at the beautiful boulevard. Unaona? Miti zimechange color kidogo, but imagine in summer when they are green. Ta review places. Nisema mimi huu ni karao, ama hii gari kaa karao, Dodge. So hapa nataka uone hii water tower. This is what brought me here. Water tower. Ama ni si water tower, ni kama what do you call it? Hii hapa hii. Unaiona? Unaiona? I don't know. Ndio hiyo. Is it showing? Maybe. Maybe. Hiyo building ya brown on the right side hiyo. Snelling Avenue. Ndio hapa. Itwa Charles M. Charles Highland Ice Arena, St. Paul, Minnesota. Pumpkins? Yeah, they are selling pumpkins. Ni fall ni season ya pumpkins. 35 miles an hour. So tumekuwa hapa for a while. Angalia hiyo church vile ni mzee. Look at that old church on the right side, Highland Park. Angalia, angalia hiyo building. Very old. Naiona, hopefully itakuwa on my right hand side. Umeona, check your building. Old church. Inaitwa Gloria Dei Lutheran Church. Minnesota hapa sisi ni watu wa Lutheran. Vibaya sana. Germans. Martin Luther. Yaani church zimedominate hapa hivi ni Lutheran. Kuna Catholic lakini Lutheran ni wengi. Wajerumani. So tuna flow. Hii ni kaa tour by the way. Hii ni kaa tour. I'm your personal tour guide leo. Tunapita hizi ma college town. Hapa ni Minnesota Highway 51 by the way. AKA Snelling Avenue. Very common name hapa. Snelling ni kuna Fort Snelling iko hapa chini tu. Kuna history about hizi names, unaona? I don't know who Snelling was. Nawaambia baadaye. So tuko Old Town St. Paul. Barabara ni rough kiasi. I should switch lanes. Tour guide ina interfere na story yangu. BMO Bank. So hapa tunaingia ni kole moja itwaje kole? Sijui kama ni St. Thomas. Acha niangalie before tuendelee. I think ni St. Thomas. Map. Go back. Go back, go back, go back. Mtu anapakaje? How do you park like that? Niko wapi hapa? Niko hapa. Hebu tuone. Hii itakuwa I'm going north. Barber shop. Come on.
Hata sijui kuna kole iko hapa hivi. Macalester. So Macalester. Hii Rudolph Avenue. Hapo ndo nimemeet best yangu mmoja aitwanga Frank. Alikuwa amekam side hapa hivi a couple of years ago. Tulimeet hapo for the first time. Tulikuwa job na yeye hapa. Ouch. Hii side ni rough kiasi. Ona, Old Town St. Paul. So naenda hivi kwa naenda all the way, hii ni Snelling, naenda all the way mpaka 94, hiyo ndio freeway. Alafu on the other side of 94 kwa Snelling kuna soccer stadium. Ilikuwa built a couple of years ago. Nisema ndawa bring tour, so itabidi nikishafika pale hivyo I will share some clips hiyo study. Kama ile huku UK, hiyo peleka Man U manini. Hapa tuna study moja tu. Kuna moja tu ya soka. Unajua soka imeweza kuwa embraced States juzi juzi. I think vile walianza ona host World Cup ndio imekuwa more famous than before. Ona. So ndio hii Snelling. Snelling. St. Clair Avenue, St. Clair. Mostly hapa ni mastudio. Ukiangalia poor population, unaona hapa hivi kuna hii ni college gani inaitwaje? Master Macalester College. St. Clair entrance. Kuna Macalester, kuna St. Thomas, kuna St. Kate's. Kate's ni St. Catherine. Hapo ndio wife amegraduate by the way, St. Kate's. Catherine. Katerina, Katerina, Santa Catarina, Santa Thomas. So ndio hii hapa hivi tuna busy highway. Hope nisipate incident kana record. That would be terrible. So ni hii ni Macalester College. So kuna college kadhaa hapa Minneapolis, na St. Paul at least. Barabara ni rough kiasi. Lakini what do you do? What do you do? So mimi I'm being your personal, I mean, tuoni everything, but I'm trying my best. No, I'm trying my best to record kwa hii job. Barabara imekuwa smooth kidogo hapa. Hapa wamefix fix. Ouch, ouch, ouch. Hizo ma maybe ni switch line bana. Hii place kuna manhole mingi sana. Grand Avenue hizi ma manhole. Sasa ndio hii Summit Avenue ndio hii hapa sasa. Summit Avenue ndio hii. Ni wide vibaya Summit Avenue. Iko na street on the side alafu katikati. Ilifaa kuwa kama ndio main street ya hapa hivi, Summit Avenue. Ina run all the way from hapa hivi mpaka, hebu niwaambie kidogo tena. Where is Summit Avenue? Ina run all the way mpaka kwa State Capitol. Science Museum, Summit Avenue inavuka na mpaka State Capitol. John, oh, ina turn kidogo tu, alafu inaishia hapo. So hapa ni College Town. Nimevaa microphone kaa zote hapa hivi. Unaona? Hizi kamera mazee. Truck yoga so noisy by the way. If I don't use this, you won't hear me do nothing. Na record. Am I recording? Oh yeah. Isikuwe tour moja tu naongea peke yangu hapa hivi. But nimejaribu. I tried. So na huyu ni studio pia. Alfa Romeo, sijaona hiyo gari siku mingi. Alfa Romeo. Ah, hii ingine tena manhole. Oof. So na leo mpaka freeway na come up, alafu hiyo study na come up pia. So na try ni pause video kidogo, alafu ni washow study ma clips nilitake last year. Sijai share mpaka leo. I am terrible. Come on man, come on. Come, oh my goodness, don't do that. Mtu anaweza gongwa bwana. Nasimamia mtu mmoja kwa barabara mbili. Wacha ngoje gari zimalizike juu kuna line mbili, unaweza kuna block hii lakini huja block hiyo ingine. It's stupid to do that. Alafu ile msee ataona mtu alafu kuja pita na mtu. Terrible. Naona hapa hivi Whole Foods. So study iko across from 94. Nitaona a glimpse of it, a glimpse.
Ni ile itwanga Minnesota United. Tuko na Minnesota United Soccer. Loons, itwanga Loons. Go Loons, go Loons. If I buy hiyo shati, sijai buy, nani buy jazi ingine tena. It's been a while. Nilibuy jazi mazee ilikuwa $120. Ouch. Nilibuy it. I was in the spirit, by the way. Nikabuy t-shirt. Ilikuwa kubwa, yani ilikuwa extra extra large. Ile panipatia wife. Unajua wife yangu ndio yoga mbigi hivyo. Si ati mnaona ni mbigi. Yani she's taller than me, by the way. Kama mjeijua. Slightly, a few inches taller. Unaona? Maybe 2 inches taller. Nywele yake hiyo ni nywele tu. Tuko almost the same size, same height. I'm not that short, I'm not that tall, but I'm not that tall either. Sione kama mi ni msem short kiasi. I'm 5'9". 5 inch 9. Maybe huwezi believe, maybe mka kama 4'6". Sijui. So 94 ndio hii. Study iko across the road, across the road. Naona study. Msame katika ni aje? Na dance tu. Ngoma imemshika ni aje? Can I go? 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 Oops. Angalia huyu hata ako sure anaenda wapi. Study ndio hiyo basi ya cross. Unaona cross? Allianz Field ndio hiyo basi. Kama mmeiona hata. The best time kuchukua hii study ni jioni usiku hivi, kama tuseme before giza ingie. Golden hour. Wanawasha ma light ni blue. Allianz, ito Allianz Field. Try to make video a couple of times, nilikuwa rookie mbaya. I'm still a rookie, by the way. Mimi ni ile sijaisoma. So if there's anybody out there ule anajua ku take documentary kama ule msee wetu aitwa nani, nimesahau jina lake, documentary. Victor Ochieng, University of California, Berkeley. Atanifundisha ama atakam kutembea alafu tadu documentary na yeye. Alafu ni I can steal the secrets. Mimi sijaienda chuo kufanya videography. We believe in doing it, just doing it. No. So tumeingia freeway hapa, tuko 94, tunaenda towards downtown St. Paul. Ni faster, I mean, hiyo ni truck route, by the way. Ukiona why did I have to go through here? Unajua nini hapa States kuna specific streets, very specific streets you're allowed to drive a truck. Si kila mahali, si everywhere. So specific streets. Unaona? Ala, huyu ni karao. Goodness, hata sikuwa najua. Pickup truck. Oh, ni community service police. Anasaidia sister. Juu gari ni ya Florida. I didn't even know that was a cop. Oh my goodness. They rarely use pickup trucks. And ndio hii end dump. Angalia end dump ndio hiyo. Somebody was asking me what an end dump is. Ndio hii hapa mbele yangu hiyo. Hope nda make sure nimeishow kwa video. Of course, the big yellow school bus ndio iko mbele yangu hapa hivi. Iko na engine nyuma hii. Oh, very, very rare. Mostly weka engine mbele. Unajua kuwa na basi ile passenger bus. The ones that have the engines in the back, hizo last longer. Sijui kwa nini. Hizo last longer. Engine in the front inaharibika haraka. But engine in the back zina lasting longer. I mean, I don't know why. But basi ni 20 year old, still brand new. Engine iko nyuma. Umeona? I travel sana from the engine to transmission hapo hapo. So I don't know the logic behind it, but it works out. So tukaribia from a distance horizon, mji mkuu wa St. Paul. Ndio hiyo. Mji mkuu wa St. Paul hapa. Hii ndio state capital. Imeandikwa hapo hivyo Marion Street, Kellogg, State Capital. Una exit hii exit hapa. But leo tuko job, hatuendi huko, tuko job bana. Pia hawa allow kufly drone huko, so I don't know when they'll ever, if I nichukue license, nikuwe professional, then I can show you these places. Nimusema if I had a license, ndapatiana tour vizuri kabisa ya downtown, alafu then I'll be traveling one city after another nikapatia tour. Nda perfect your art. Ni vile some places you're not allowed. Kama wewe ni msee wa recreation, You're not allowed to fly. Kama wewe ni journalist, of course kuna hiyo exemption because kuna airport karibu na hapa hivi airport, so they don't want you to be flying nini, alafu because igonge plane, alafu because plane you down a plane, itakuwa very serious issue.
All right, nice talking to you. I'm on the side.
Unaweza fungua maisha juu because accident watu wakufe, that's terrible, unaona? Inaweza kuwa voluntary ama involuntary manslaughter, hiyo si poa sana. So you stick to the rules. Wakisema you can't fly, you can't fly until you're certified. Unajua certification hiyo kwenda kudo training ya jongaje 501. Msa ameingia vibaya, angalia, cheki. Alafu anaenda kuingia tena. Bad driving. Ajui kama mimi na record. Oh, cheki. Oh my goodness, people. What are you doing? What are you doing?
Copy that. We talk.
I mean, cut off immediately. Awesome, ukikuwa drive, by the way, the one thing you don't want to do, don't try and pay back. Let it go. Let it go. If somebody cuts you off, don't try and prove a point. It's like very dangerous. It's like cut off, nyamaza tu uendelee. Endelea tu, unaona? Be patient. Juu, I mean, you're driving anyway. Ukichukua hiyo hasira ya kuwa cut off alafu ipeleke to the next level, you might end up place mbaya. Kama mimi sasa nataka kuingia kwa hii laini hapa mdogo mdogo. Hapa ni 40 miles an hour for trucks, so nda reduce speed. 52 south. Ndio hiyo basi. Kuna place itwanga hapa CHS Field. Ni kama field ya nini?
Good to talk to you.
Field ya minor league ya baseball.
Hawkeye's waving at you, and you have a fine day.
Baseball minor league. Unaona? Kuna major league na minor league. So CHS Field hiyo gana ile minor league. Minor league hiyo itwaje?
It's working, man.
Nimesahau jina, inaitwa, forgot the name.
Minnesota there. How about that 131 out there in North Carolina? You got a copy on Hawkeye?
So tunavuka Mississippi River tena. Ni weird kama now you're crossing from the north to south, Mississippi River. Ndio hii hapa hivi. This is the river. Ina mianda hiyo enda hivi south, alafu inaenda east, tena inaenda south tena. Hizo ni macurve curve. So the city of St. Paul iko north of the Mississippi. Minneapolis iko south of the Mississippi. So because ni wanaangalianga east na west, so St. Paul iko east, Minneapolis iko west of the Mississippi. So ndio mwishi west side, west side, kisha St. Paul ishi east side, ndio msa anarudi. So hapa ni freeway driving 60 miles an hour. Sema Albona kimbia mbio sana, niko kwa speed limit bana. Unaona?
737, sounding good out here in Kingman, Arizona. Good to hear you again.
What? Naongea na mtu kwa Arizona. Hii redio ni powerful ni aje?
You too. Sounding good. Good to hear you. Hawkeye standing by.
Nimjibu ama? Ah, kuna haja. Tuachana nao. Naongea na msako Arizona bana.
Who's calling me?
So hapa kuna kamlima hivi. So leo mucha pa momentum kabisa. Nipande hiyo mlima. Kuna hii Concord Boulevard, it didn't take too long nikienda Concord. Best yangu amesema anapita Concord yeye. Hataki story mob. So mimi napanda mlima hapa. Takujua vile hii gari ni powerful. Niko 55 miles an hour. Hebu tuone. Step on it. Niko loaded karibu capacity by the way. 19 tons hivi loaded. Angalia vile panda mlima, angalia panda mlima Volvo. Hiyo panda mlima like it's nothing. 60 miles an hour, 59, 58, 57, na kauntia 56. Napanda mlima bado. 55. Oh, imejaribu ni aje. Ita drop ama 54. Speed limit ni 55 by the way. Change gear, gear 4.
Gonna 6 speed dual clutch. So gear 4 itakuwa 8 high low. 52 na mlima imeisha mlima. 53 imeanza kupanda tena, imeanza kurecover. Truck lane ends half a mile. Angalia. Ndio hii end dump, by the way. This is the end dump. Kama unajua, angalia hiyo end dump. 58 tumerecover, unaona? Simwasho. Hii truck inapanda mlima. Niko full kabisa, by the way, capacity. 60 miles an hour, which is approximately 110 kilometers an hour. Engine brake, automatic. Sitaki kuenda too fast na maintain 55 because I'm loaded, niko heavy. So naingia hivi alafu niingie freeway ingine. Hii ni kama US Highway 51, US Highway. Sikia US Highway, those are the old highways. Ndio hiyo sign yake hapo ya white kama mnaona imeandikwa South 52, oh ni 52. Sorry, 52. US Highway 52. Ndio show sign vile inakaa. 52. Hapa kuna story ya finances, hapa tu ni tour. Personal tour guide. Niko job though, niko job. Hey, hey, hey. Si real. Niko job. Story ilikuwa ya Summit Avenue. Tumeanza asubuhi na mvua, mvua heavy sana by the way. Lakini ime dry up. I don't think ili rain huku hivi. Usiku huku asubuhi. Hapo wali skip rain. Unaona? Sasa hapa tuko late October, late October. Karibu tuingie new month. So ukiona hii video kama ni November, imechelewa kidogo tu. Siku hizi mwaga on time by the way. Ni ile tu video iko tayari tu vile tu ile ndio nilikuwa recommended ningoje at least video ikae 48 hours before ni post ingine. So that's why video inachelewa. So kama utawatch hii video early November, nilirecord October. Ile tu priority. Na try ku stretch out ndio ikuwe na time ya kukaa kwa channel. Au aliniambianga sometime YouTube ningoje at least nipatie video 48 hours ndio reach kila mtu. Sometimes ukipost video daily, kaushakaa for a while, it's like una cannibalize ile the previous video. Unajua wase wako busy, especially weekday. Weekend is sawa, you can do back to back, lakini weekday mimi ni mse wa YouTube by the way. Hizi ma TikTok ni tu I'm trying to catch up na ni napenda kupost YouTube mimi. Always have, always will. Tulikuwa job hapa hivi by the way a couple of weeks. Sijui kama ni record. Barabara imeisha already, ilikuwa bridge. So kuna brand new bridge. Naingia hapa hivi exit. 494 East. So na automatic engine brake, gear ina reduce peke yake. Sijafanya kitu, sija shift. So kauliza ni aje hizi Volvo Albo kuna manual. Hakunanga manual by the way. Automatic transmission is so good nowadays. Kununua manual tu ni ile maybe unakuwa ile nostalgic. Ile tu you want to live in the, yani they're very good. Automatic iko very good siku hizi. Predictable. Inajua, it knows how to handle everything. Una curve. Angalia, ina hold two gear. Iko gear, I can't tell. Siwezi angalia. Acha nimalize hii turn. Nawaambia. Maybe fourth gear or niko third na fourth. Kuna hiyo ga dual clutch. Naona? Hii yani transmission yangu ni 6 speed. 6 speed. So unapata iko na gear mbili, kuna double clutch. Ni 12 speed but ni kama 1 2 3 4 5 6. So kama ina try ku shift from 4 to 6, ikishika momentum ina skip magia. Inaitwa Allison transmission. I love it. I love it by the way. Sijai drive hii transmission over the road, but mostly Allison ni ya vocational job kama hizi. Very good nini, very good transmission. Sikudanganyi. Taenjoy sana. Kama sasa nimeachilia mafuta alafu inashika brake yenyewe, unaona? Ina hold brake yenyewe. Lazima ni switch juu hii ni exit. Turn signal. Wase wa selfish, they don't want to let me go. Washaona, nimewapatia time kuniona. Hii ni kama tutorial ya truck driving. Yeah.
Imekuwa it's a mixed bag of things. No, I'm trying to, nataka kupatia experience ya kudrive. Juu mufanya hivi, mu make video on demand. Ile if somebody asks a question, nafikiria how can I answer that question with a video. So saidi vile hii truck ina drive, for example, somebody was asking, was very curious. Ina shift aje? Angalia sasa hapa hivi, nime hit brakes kidogo, nime indicate na exit hapa hivi Concord, kama ndege, Concord Street. Oh, hii ni street, si boulevard, Concord Street. So nda exit hapa hivi mdogo mdogo. Kuna property hapa, we used to come here alafu tunanunua parts, walifunga. Sijui kama hiyo property kwa available, naweza ibuy ikuwe parking. Sasa nina ya kuibuy, by the way, ndaomba deni. See, you know how that goes. Oh. Sijui kama niko in view bado. Hii kamera ina shake sana leo. Naona Concord Street. So kuna hiyo property, kuna green light hapa, but I can go. You can turn on right. Bora umeyield. Nashikana, sasa ni 2 220. So nakaribia hapa. Tueni mbali sana. Kuna gas station hapa. Hapa tu mbele kuna ndio hiyo ni yard. Juu hii mchanga ni recyclable. So what I did ni ile I'm dropping this in their yard. They'll figure out what to do with it. Naona. Kemish. First time kudo job na hawa se kwa yard yao. So ndio ukido construction, kama uko hapa hivi construction, it's good to have a yard because sometimes you just could be lucky, you might get some free material. Kama hii ni gravel. Unajua ukijenga barabara mpya, they don't want you to reuse ile old gravel. Juu za kwa labda imekuwa weak or something, sijui. So I'll dig out and like brand new everything. Brand new road, brand new gravel, brand new sand. So Kemish. Kuna truck parking hapa naiona. Oh, hii ni Landstar, ala? Landstar. Kemish Excavating. Kemish Excavating. Earthwork and Demolition. So naingia hapa ndio hii yard yao basi. 1301 Concord Street, I think so. So naingia hapa hivi, naona ndio hao wase basi yard yao. Sijui I'm not supposed to record. Ah, mimi niko job. Sawa. Kuna my equipment zao hapo, unaona? Hizo my equipment zao. Hapa ndio hao strategize. Niko very sure kuna yard ingine mahali. Hii tu ni ile ya hii zone hapa hivi. Unaona? Tuinue ma axle juu, niweke power divider on, interaxle lock is engaged. Alafu ni turn hapa mdogo mdogo. Hii tire inanisumbua, iendage juu. Sasa hii imeweza kwenda juu. It's delaying a little bit. Sijui nini bana hiyo tire. Fred J Keller. Tunadump tu hapa hivi by the way. So nda pull up, alafu ni back up. Pull up and back up. Ala, ni mimi pekee. Oh, wame stitch together. Yaani ku stitch ni ile una dump zikipangana. Msemanga stitch. Does that make any sense? Sijui. Sijui. Ile one ina make sense. Naangalia camera, mwaga na backup camera. This is the camera right here. Sawa, tudump hapo hivyo. Hapa ni load ya mwisho by the way. Ilianza saa ngapi? 7:30. Turudi ama? Turudi ama? Acha nione kama tutarudi. Tutarudi pia, sijui. How are the cameras? 40 minutes plus 10 minutes, 50 minutes. Oh, itakuwa very long video. Tuende tu. Let's see what's gonna happen. Nimesha dump by the way. That's it. Kudump ni haraka haraka tu hivyo. Alafu ni lower box. Niinue airbag juu. Kilower box hapa hivi juu hii place. Hakuna power line of course. Ukidump, the only thing you're supposed to be careful ukidump ni ile make sure overhead hakuna nini, hakuna itwaje, hakuna power lines unaweza destroy something. You don't want to destroy anybody's property.
That's the only thing you pay attention to. So hapa kuna Landstar. Landstar ni kampuni moja ya over the road. I think ni owner operator, Best Way Incorporated Landstar. Unabuy gari yako, trailer yako, then they'll dispatch you. Umeona hivyo? Alafu unakula commission. If you want, that is. Hiyo mambo ya over the road iliyoacha, tutoe power divider, turudi back to the highway. So I don't know how long it's going to take me to get back to the job site. Tutajaribu tuone. Itakuwa video mrefu. Long tit video. Long ass video. Nimesema, I said it, I said it, I said it, I said it. Amir Auto Sales. Hapa ni used vehicles. Huwezi kosa gari used, by the way, hapa hivi kuna, there's so many. People always buying and selling cars. So tunarudi sasa. Dump the load already. Oh, isn't my end dump? Company gani hizi na so many end dumps hivyo? Priority Courier. Up, say what me try work now before. Oh, you don't have experience, oh, we need this, oh, we want that, and this and that, and that and this. Toyota Tundra. Toyota Tundra ni kama Toyota Hilux, but ni ile size ya America, ile extra large. But America size ni ndogo kwa sababu Tacoma ndio Hilux. Tacoma. Tundra ni slightly larger than nini. Juu I don't know, sijui itakuwa hii ni 1.5, hii ni half ton, quarter ton. Hii ni quarter ton, Tundra ni quarter ton, 1500. Alafu kama Chevy kuna three quarter ton na kuna half ton. Ama kuna one ton, sikumbuki. Kuna one ton, three quarter ton, hata sikumbuki. I don't know, nimesahau hiyo arrangement yote. But Tundra is the biggest Toyota, but it's the smallest pickup truck kwa American standards. Mwana hiyo irony. Truck sana, truck poa sana kubuy. Naongea juu ya pickup truck. Sitanga pickup truck hapa hivi. So tunarudi sasa, return trip. Let's see how fast we're gonna get back there. Sasa ni 2:27. Ukiwa empty ni chap chap. Juu hauna mzigo sahi. Kamera zina cooperate, za record. Barabara huku ni rough, by the way. I don't know why, so rough. So ndaingia hii laini. Hapa ni teketeke. Ama ishafika 3. Fika 3 hivi ndio chuo zinaisha 3. Schools are done by 3. So kuna wase they are rushing to go pick up their kids 2:30, traffic inaanza kushika shika mdogo mdogo. Alafu inaongezeka pole pole. Na adjust hii camera sana. Ouch, ouch, manhole ingine tena. Sijui mbona au bili barabara hivyo wanasahau ama nini? Ama inakuwa afterthought. Nimefunga gate, everything, oh good, good. The minimum sio kudrive tractor trailer, so sometimes musahau kudo vitu nafaa kudo anyway on daily basis. Hii itakuwa video mrefu akia nani. Bear with me, bear with me. Sikuwa na time ya ku end video, ndio nimedub katoka tu. Uzuri hizi kamera hizi ma DJI, at least experience yangu, hazi overheat ovyo ovyo. Kuna hiyo technology wameziweka, so I don't know, maybe ni mimi. They never overheat. Hii Action 5 I overheat. Osmo 3 zina keep going tu. Zina hold battery kama 2 hours straight. That's why I'm gonna do a little bit longer videos kwa gari. Sipendi ile clarity yake, it's not as clear as kama camera real, but something for like something like this, it's better than a GoPro, I would say so. My own personal experience. GoPro has a good color science, but it overheat haraka sana. So hopefully kuna Action 6 kutoka the end of this month itakuwa better. I don't know. Same thing. These are my action cameras anyway. Oh, yawn, yawn, yawn. Yoga funny. There's a yawn kwa video when I'm editing this video. Niko hiyo part niko na yawn. Na pala pia nikiyawn tena.
I don't know how the body works. Niko na edit video cha moja nikiona, nikaanza kuiona tena, how come nimeiona at the same time? Is it contagious? Naambia mwili, you need to yawn right now. Sasa mtoi wangu hushangaa nikiplay video. Aniangalia, anaangalia TV, aniangalia, anaangalia TV. Daddy, daddy, daddy. Shida, how come niko TV na niko hapa at the same time? Unaona? Namfundisha though, namfundisha ku record video if she's interested. Hopefully akuwe on my side. My boys, hao ni watoto wa mama yao bana. Nataka kujua. Hao ni mommy's boys. Niko poa ama nimezima anything by mistake? Nafikiri nimezima something by mistake. Ilikuwa nini? Oh, iko na hiyo nini? Ni hebu. Ah, nimezima by mistake bana. Ndio hizi uko na DJI ni remote pia, it's like a remote control. Hizi manini. Hiyo ndio uzuri ya DJI. Unaweka kamera pale alafu ufinye hiyo link to start recording. Man, why did I do that? Tuna kama tutai stitch kwa edit. Siku lose so many minutes though. Ni very few minutes. So na return trip si mbaya sana. Ni chap chap. I'm still doing 60 miles an hour, ni kama 110 kilometers an hour. Hii ndio speed limit ya hii highway, 110. Kunywa maji kidogo, hydrate. Umeweza kunywa maji baridi now that tumeingia fall, autumn, I'm not drinking as much cold water as possible. Juu kuna baridi nje bana. Hey. Sasa ni funny, when I'm drinking cold water mukunywa less. But ile tu room temperature, hey, mukunywa mob ni aje. Kama sasa ni chupa yangu ya pili. Ya tatu all together, 3. Mwanziaga home. Goal yangu ni 3, 4 bottles hii hapa. 1 liter, 4 liters a day. No, 1, 2, yeah, 4 liters. Confirm tena. Yeah, 1 liter. Engine brake. Oh, niko number 1, tena number 2, level 2. More intense. Itakuwa ni ya mwisho hii trip ya mwisho. Jio hiyo job ya leo tumemaliza. Tumechukua rubble, tumechukua gravel. Kanda kamu kesho labda tutachukua sand. I don't know. Unaona? So ukidrive, ukibuy dump truck unaishi place, most of the time ni ile rehabilitation ya hizi ma government properties kama ma park, scenic views, roads. Na hizi barabara every 4 years inaharibika, so hiyo ndio guarantee ya job. Unapata yani mlikuwa 4 years ago mkibuild barabara mpya, 4 years it needs some repairs. 8 years you do it all over again. Unaona sasa hivyo. Ricardo ako loaded. Ricardo, hiyo ndio jina yake. Even mse muita sijui. Simjui personally but sure si ongea. Tukatua nne leo, Wakenya wawili, mimi na boy wangu tuko hapa anaitwa Big Boy. Simuona truck yake, sijui kama uliona truck yake earlier on. So hapa ndio traffic yote kuform hapa hivi. Hapa. If you're not careful. Hii ni trailer ama ni nini? Kuna container. Iko very low though, ama ni pickup truck. Nitaka kumpita nione. Acha ni maintain tu. Naka pickup truck auski. Traffic yote kushukia hapa hivi Mississippi River Bridge. Hii bridge ilikuwa mzee wakaibuild ingine mpya. It'll take 2 years I think kumaliziwa. Alafu what they did ni ile walibuild bridge mpya, alafu wakademolish hiyo building, hiyo bridge mzee completely. Ndio ukiangalia hii bridge kidogo iko off center, yani ilikuwa barabara ilikuwa hivi, so it's like you're going off a little bit. Umeona? So walianza na side moja wakamaliza, wakadivert traffic hapa, wakabomoa ile mzee, ndio wakabuild hiyo ingine. Sasa ni how many lanes? 1, 2, and a back up. Oh my goodness, dude, what are you doing? You're sliding back. Ni stick shift nini?
Mpita bana. Hebu tuone. Hey, traffic. Oh, ni truck. Nafikiri ni truck, usikii. Flatbed. Stick shift. Inakaa Freightliner. Mobile mini storage. Tumefungwa na chain na shindani aje na abnormal. Alafu trailer iko very low. Maybe container ni empty ama ni ma household goods. Unajua ukihama hao yako si vitu mzito sana vile. You can do without. Goodness, toka 1 hour. This is going to be a long, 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 long tit video. Equipment transport. Kunywa maji tena. I hate traffic. Tuende tu. So bridge inaanzia hapa hivi. Hapa. Tuko juu ya bridge sasa. Inaanza away from the river, inapanda through the river, alafu na inaenda extra past. So angalia hizi lane ni ngapi? 1, 2, 3, 4. 4 lanes. Alafu ile ni 4. So ni kama 8 lanes together. Very long bridge. Inavuka very high, high sana. Kuna clearance. I wish ningewa show you view. I can't even show you the view. Ubaya nikiwasha kamera mtu hata mtaona. Hebu nione. Where is me GoPro? Hey GoPro, where you at? Ni hii ni gani? Oh, 13. Hebu tuone. Takuwaka. Oh, imewaka finally. Sleeping GoPro. Hapo ndio nini? Ndio hii Mississippi basi kama mnaona. Hopefully na try kustitch hii video. I don't know. Nikumbusheni. Washow hiyo view ya downtown St. Paul. Niko truck on the side hapa hivi. I'm tempted to tilt lakini niko na mirror hapa, niko na rear view mirror. So huwezi ona poa kabisa, but that's the city, downtown St. Paul. So hope ndakumbuka kustitch hii video. Musahau saa zingine kabisa. Side view. We do like a minute long ama. So ndio downtown, by the way, St. Paul. Don't mind the mirror, angalia tu from a distance. 50 minutes is okay. Tuzime. GoPro 13. Nilibuy GoPro because walikuwa na malens zingine extra. Hawajaizi bring mpaka saa hii. They lied to us. But I think ita work out eventually. Oh, karibu watu wote chuo. Haki ya nani? Ni 2:34. I forgot about that. My kids are wanatoka chuo pia. Zinaona kama ni sijui. Wife ametoka home. Oh, the new bridge. I forgot about that. Kuna barabara moja hapa inaitwa, nisahau jina. Walibomoanga hii bridge kabisa. They are building it again. Wow. Looks good. Siwezi zoom in na GoPro. So DJI you're gonna zoom in, zoom out, zoom out. Oski, I can zoom in close. This is gonna be a long video. Taposti lini sasa uski? Ya tour. Takuwa na hii truck sana ya Oklahoma. So tushamaliza river inaishi hapa, bridge inaishi hapa, this nini hapa. Sasa tuko out of the bridge hapo. Mwana hiyo fall hiyo. It's gonna be a long video. Oh. So hapa waga very creative na hii exit because hii ni major highway, hii ni US Highway 52. So kuna two exits. Hii moja inaenda east. Unaona hivi inapanda hivyo? Ya kwenda east ni on my left side. Hii inaenda east. Alafu inaenda west. Alafu inaingia downtown. Kuna three exits hapa. So hii iko juu yangu on my left side inaenda tu na exit kama umeenda Wisconsin. Wisconsin iko state iko east of Minnesota. So hii barabara ina Wisconsin. Alafu hii inaenda west. West ni kama inaenda North Dakota. Iko mbali sana. Minneapolis St. Paul ina sit towards I would say southeast of Minnesota as a state. So mi naishi kama south of the state. Slightly south hivi, si south sana, but chini ya half. Unaona? Chini ya central. So we are south central, tukaa hiyo. South central state of Minnesota. So mi na exit hivi na napiga loop, nazunguka hivi nirudi back to nikiface west. Na ndio hii truck hapa, ndio hii truck. Oh, ni day cab. Oh, no wonder. Kuna single axle. I think hii container iko empty. Juu ni flatbed. Sasa napiga loop. Highway iko juu yangu hapa. Top. Sinaingia kwa tunnel. Hiyo ni major freeway 94. Kuna westbound na eastbound, two sides. Zina sijui ni four lane highway. Juu hapa ni downtown. I'll try kupitisha nini, kupitisha Chiefs. Mtu alipaint kitu kubwa ni aje? Ilikuwa usiku ama host graffiti. How did they do that? Man. So naingia St. Paul, kuna view ingine hapa hivi ya from the tunnel. Si tunnel ile ni ile ina sink, una exit alafu inapanda juu tena, ina emerge. So now we are facing west. View si poa sana, but ukiangalia hiyo skyline hapa ni downtown St. Paul. Alafu narudi back to 94 west, ni indicate. Sasa wanaingia hapa na mimi natoka. Sawa. Hopefully tutakuwa tuna flow turudi back to job site. Ndio hiyo truck ilikuwa hapo, mobile container. Oh, ni truck rental, watu sikuwa najua. Rental truck. Hapo US unaweza rent almost anything. Hata suti ni rental, tuxedo. Na rent for the occasion alafu narudisha. Sijui ni how much, na $100 kitu kaa hiyo. Unaipick on Friday, unairent, unaivaa, unaibring back on Monday. They wash it, dry clean, wanaweka ready for rental again. So watu share nguo hapa hivi. Alafu ukishai rent after a while, they make their money back, inakuwa mtumba inatumwa Kenya. I mean, ni nguo tu, ni fabric anyway. So ni tuxedo. Tuxedo si ya kila siku. I've rented a couple of, nikikuwa wedding, a couple of tuxedos. But it's been a while. Mi sivaagi suti bana. Job yangu ni shati ya yellow na pants za fleece. Ni fleece hii ama steel toe shoes. Natafuta ile Snelling Avenue. Sijui kama job imeisha, tutaona tu. But leo my day, mi niko job, tuko very few people working today. Sababu mvua ilinyesha karibu job. So kuna wase wengi sana wako home. I think naweza sema kama 80% ya wase wa construction wako off leo. Juu ya hiyo nini, juu ya mvua. 80%. So then Dale, Lexington, Hamlin. Hey, tuko 4 miles away, something like that. Video mrefu sana hii, by the way. Very long video. So ndaingia hii laini if nobody will mess me up. Naenda ku exit anyway. So ni 4 lane, 1, 2, 3, 4. This is a major highway. So wale wase wa laini ya pesa mmepewa 2 lanes za huko ndani kabisa. Sisi wengine wa kawaida kama truck tunakaa hapa mwisho. Unaona? The slowpoke lane, slowpoke. The Frontier. Oh, Nissan Frontier. Oh, I got a pickup truck. I didn't know that. Ni maji kidogo tena. Tuende na mpaka Snelling Avenue, karibu na Allianz Field, Minnesota United Soccer Field.
Hiyo story ilikuwa na controversy, walitaka kuibuild sijui iende wapi, waka propose waiweke Minneapolis, wakasema population most ya soccer wanaishi St Paul. St Paul ni neighborhood iko na Walatino na Asians. Asians kama si Asians Hindu, Asians huko kina Chinese. Unajua wase huwa wanapenda soka ni Africans, Asians, Americans. Madem ndio soccer is a big deal na madem. Juu ni part of high school curriculum, sports ni soccer. So kuja hapa States, kama mtoi wako yuko very good in sports, either get full scholarship. Sababu when you get a scholarship, they use you as a marketing tool to market their college. Unaona? So kuwa na shule iko na very good sports team, you're marketing your school, you get more students. So scholarship si bure, somebody pays for it too. Unaona? Snelling Avenue ndio hiyo exit hapa, exit only Snelling. So ukiangalia hapa hivi, Snelling ndio the major nini, one of the major highways hapa. Ndio truck route. So kama mimi naendesha truck, I have to be on Snelling Avenue. Hizo zingine trucks are not allowed. So that's the only entry point ya hii neighborhood. So nikianza video, nilianzia video mahali hapa hivi. I was thinking about it na procrastinate, nikasema, ah, tuanze video. Kwani nimeanzia video Snelling. So tumetry ku make it kwa round trip. Labda we'll go back to the job site maybe. I don't know. So hapa ni two lane exit. Tutaka kwenda ndani kabisa kama tutatoboa. I don't know, man. Try to avoid traffic. Ndio hii Allianz Field. Sasa hii kuna traffic, kuna construction na kuna traffic at the same time. So I don't know how that's gonna work. Boom, tunakwama. Ndio hii Subaru ama Subaru. Subaru Forester XT all wheel drive. Huh? Gari famous ya Wakenya, Subaru boys. I'm stretching. Light ni green. Natoboa kweli sijui. United. Tuone, tuone, tuone. Ah. Let's go people, come on, come on. Tungeenda mbele umse ni aje bana. Tuna switch switch hapa hivi. If they let me. Haizi niwachie huyu. Hii neighborhood moja ya wana sana. They will never let me. Oh, hata imeturn red tena. Mbona amefunga hii? Oh, kuna construction hapa mbele. Funga laini moja completely. So hii ni 1 hour video. Terrible. Mtu akikeep video between half an hour na 40 minutes, lakini ya leo imekataa. Personally, I think kumake video kwa Freightliner ni more comfortable than dump truck. Lakini these years the drive nini ile Freightliner yangu for since February, so oh, ndio hii Tacoma, Toyota Tacoma. Mnaiona? Tacoma. Iko hapa kwa nini hapa hiyo pickup truck ya white. Sasa kama nikaribia kidogo tena. Ndio hiyo hapa hivyo Tacoma. So ndio hiyo inakaa kama Hilux. Toyota Hilux. Ndio hiyo basi Tacoma. It's a shorter pickup truck. Alafu Tundra ndio extra large ya Tacoma. But in terms of American brand, Tundra ndio the smallest. So hii Tacoma itwa Tacoma ni mid size. Ni kama gari ya kawaida but ni pickup truck, double cabin, crew cab. Kapoa pia, hii ni ile latest model. Lakini Tundra sana ni extra large ya hiyo, a little bit bigger. Amka 2023 auto show nikianza channel nilikuwa na niliangalia view, nika view ndio hii Tacoma hapa hivyo pickup truck. Mtobona hii light, kuna too many lights hapa hivi. Sikwamia hapa. Let's go, come on. Kama ni mwerevu ingia line nyingine. Oh. So acha light kupita bana. Use, take advantage ya hii red light alafu to switch tuingie hapa hivi.
Laini mbili zimefungwa. Moja. Na kuna traffic mbaya. Kia nani? Enda basi, go. Come on, man. Let's go, let's go, let's go. Sasa ile game ya ma3. Bad habits za Nairobi matatu driver. Okay, sikuwa driver 3, ni driving tu masquadi kadhaa. So, kusema mimi ni nini, niko bado I enjoyed it by the way, nichapanga squad kadhaa. Msana nda lunch dere ananiwachia. Chapa squad. Hata kwa nawajua, kajua labda tu msemo mmoja anapiga tu lap. Niko Kenya niko na ile itongaje hii license ya BCE ama ile ya truck ile the truck niko na truck license pia mtaani. Ah, so wamemess up hii story yani. You shutting down the highway na kuna traffic. Why? So light iko green, nobody's moving because the other light imekuwa green huko mbele. Who thinks these things through? Oh. Afikiriangi kabisa. Na complain because I'm doing a video, that's why. Otherwise singejali. Itakuwa mrefu ni aje. Tuko 66 minutes recording, haki ya nani. Terrible. Should I be nice? Niwache Impala LT? Okay, go Impala LT. Sometimes unawachia msee aingie. Alafu anakumess up ni aje. So shindo msee wangu ni aje bana. Why? Wanafungua barabara now. Yeah, I told you. Nini ukido construction, they only give you until 3. By 3 p.m. you're supposed to open up the road, highway by 3. Everything will open up. Ku ease traffic. So labda shamaliza job already. Mtu pewa from 7 to 3. License ya ku close barabara. After 3, you have to open up until the next day 7 o'clock. Oh, it's been a long video. Wangapi mbaki hapo wakiwatch bado hata sijui. Eh? Comment kama usha watch for 1 hour. Comment, comment. Sema, oh, I'm still here. After hours and hours, I'm still here. Nimeanzia vida mahali hapa. I think pale mbele. So, to be fair enough nikimalizia huko pia round trip. Though kuna traffic. Nilianza asubuhi na story nilikuwa na chit chat na huyo best yangu aitwa Big Boy. Jina yake si Big Boy, muita Big Boy, jina DJ Big Boy. Unaona? Ana mtoi ama oh, si mtoi ni mse anasukuma Shelby Avenue. So ndio hii mtaa ni kama college town, college township. But uki build apartment building karibu na university, it's always full. Hawezi kosa nini tenants because today au kama wana book mahao. Alafu kuna design fulani una build, you can have maybe a shared space kama tuseme unapata kuna four bedrooms ziko na one, yani wanashare kama itwanga co-ed ile unapata kuna kama four rooms each kuna one bed, alafu kuna shared bathroom. Unaona, hizo ndio student quarters, kitu kaa hiyo. Nishaona moja hapa hivi ilikuwa Minneapolis. Unapata kwa square hivi, hii kona kuna hao, hii kona kuna hao, kona hao, kona hao. Alafu kuna ile common space ni kama living room, alafu kuna bathroom hapo. So alafu kuna shared kitchen, kama kitchen, common room na bathroom. So msa kutoka kwa room yake hapa na kama anapiga shower anarudi. You share the space. Sometimes ni kama hizi ma apartment ni aitanga co-ed. Co-ed inamaanisha ni male and female, mko mixed up nyinyi wote. So mkitaka kudo activity, shauri yenyu, they don't care. Wana assume nyinyi ni ma adults. Lakini kama ni chuo kama Macalester College, si Macalester kama ni ya church, itakuwa ni ya church pia. Kama ni ya church, of course kuna ile mnakuwa divided, women on this side, men on this side. Kama ni Catholic, kama St. Kate's ni Catholic ya madem, so St. Catherine ya madem wako separate, St. Thomas ni ya machali wako separate. Hiyo ni church. Lakini hizi kama university public, mnamixiwa, who cares? Wewe bora tu usome. Though overall, most today they are very busy with their studies. So unapata most students kwaga wanajiinvolve na extra curriculum activities or whatever, unaona? So.
Ina work out. Oh, pia hapo wamefunga barabara bado. Wana rush story, by the way. Unaona? Wajafungua line moja tu. Almost 3 saa hii. Wana make hizi ma nini itwaje? Ma sidewalks. Hii ni video ya tour. It's been so excessively long. I'm so sorry, I apologize if you're still watching. Tumeshikwa na traffic kidogo. Na hii coach, hii ni coach. Hapa labda kuna mastudio wamecome out of town. Naona hii Prevost, Minnesota Coaches. Hii basi hii moja hii, half a million dollars by bus. They're not cheap. Half a million. I was looking nitakununua basi, by the way. It's crazy like that. Ile alafu ni convert ikue mobile home. Tuangalia prices. Use ni 200,000. Juu au design very Prevost, itonga Prevost. Ni French, so au pronounce hilo ni P E Prevost. P Prevost. Prevost. So ukipronounce kama kizungu itakuwa Prevost. Prevost. But because it's a French word, itakuwa Prevost. Kilao do ile structure ya basi, Choda Fabricators. Structure si kama Kenya ni steel. Kenya tumianga steel, si ndio? Ina rust na corrode. But because Kenya tunaishi kwa warm climate, warm weather, tropics, haita rust haraka juu temperature iko very stable. By the way, appreciate Kenya, tuko very stable na temperature. So hapa because it gets too cold na kuna chumvi ya kuwash clean barabara, kuna temperature changes. Hiyo frame alone, hiyo aluminum frame ya hizi ma Prevost, alafu wanaweka hiyo itwangaje, sijui ni fiberglass body, alafu wanaipaint sijui how many layers ndio isicorrode, alafu wanaweka engine nyuma. So Prevost ndio kampuni ya basi, the bus company. What engine do they use? Au tumia Volvo kama hii Volvo ya dump truck ile itwangaje, Volvo engine D13, ama watumia Freightliner ama watumia Cummins. So it depends on whatever you want. Naona umsa loadiwa already. So kampuni itwa Prevost, Prevost. Look it up, utaona ni bus manufacturing company. Sijui kama ni ya Europe ama ni American ama ni Canadian, I don't know. But mi naipenda juu because exclusively au tumia Volvo kama hii, exact this. So if I had money, I'll just buy a bus. Mobile home though. So kama basi passenger ni half a million, mobile home ni $2 million. Because iko na zile amenities, iko na hao, iko na generator, it has extra padding zile iko na, yani iko na more, iko na generator, battery, nini. So kubuy mobile home kama basi type, $2 million. Imagine. Hii ni hao mbili, hao kama yangu nne, ni investment. Alafu guess what? Kuna wasee buy bila no jokes. That's a funny thing. Yani usema tunaangalia kitu sema kama niko very sure hawa tuna drive nao truck hapa, hawa se regular mwananchi. I assume hii truck ni 300,000. Yeah, tu it's a truck. How much does it cost? I don't know. I don't care. So ukiona basi mobile home, hiyo ni $2 million. Imagine. But you never think hizo ni dump truck ngapi? Sita, a whole fleet. Like that, buying one mobile home brand new Prevost, ukaweza buy dump truck sita, a whole fleet. So you can buy the dump truck kwanza, then profit yake ndio buy mobile home. But huwezi justify, by the way. But kuna msee anaenda sema, "Oh, I want that one," analipia cash na anaenda. No. Why? They got the money. But mostly how we rent, when I rent the first year, ile for tax write off. So wale watu wako rich, they are very extremely rich. Wale wako maskini, kuna hiyo gap, it's too large. Hii ndio ubaya ama ni uzuri ama ni depends on what your flavor is. If you love capitalism, it will happen. Kenya ni capitalist, tulikuwa converted to capitalism kama mjaijua. So ndio hii Ford Parkway tena, Ford Parkway. Natana hapa tena. Tulianzia vida mahali hapa, sikumbuki poa. So we are almost there, msijali.
Kama umevumilia sana, we are back to Ford Parkway. Your boulevard. Seems like it's gonna rain again. Oh, 1-800 got junk. Business mzuri sana hiyo ya junk. Sioni boy wangu big boy. Amelodiwa? Ama kwa nangoja. Hizo kwa load ya mwisho. Sasa ni 3. Channel 2.
Big, oh Lord, that's gonna tear up my meter.
Angalia boulevard. Trees on both sides. Parking on the side. Hizi manyumba ni zile ma townhome, zile yani old school.
Well, the big mouth part helps.
Wana prioritize yani the street, kuna main entrance kwa street, alafu gari zina back, unapark gari nyuma, garage iko nyuma.
That's what I do. Don't put it on the high side. That reason right there.
Kwa hizi neighborhood za town, kama townhome, nasema townhome hivi. Townhomes unapata the front of the street ni walkway, alafu the back ndio garage. Suburbs kama kwetu, the front ni barabara, alafu back side ni yard. Umeona hiyo difference? So townhome unapata nini iko mbele, what do you call it?
My damn watts, I mean, my damn modulation meter hit the damn peg so hard it jerked one edge of it up off the top of the...
Everybody's moving up. Angalia sana move. Must today. They're moving out. Ama they're moving in, whichever. Asha graduate amemaliza. Hebu tuko when? Oh, chuo iko active. Somebody's just moving out.
It won't peg the watt meter on high, but it'll make it run high.
Hii radio imekuwa active siku hizi. Sijui nashika channel gani hizo. Wacha ni switch line niingie hii side. Iko easier ku exit. Ah, very long video today. I feel guilty. 76 minutes.
You got an amp that puts out over a kilowatt on low. You don't need to.
Whew. Ford Bronco. Ford Mustang.
I guarantee you there wasn't nobody out there to tell I flipped mine on the high side.
Na vile nasema yani hii kamera imekuwa ikirecord continuously for what?
Oh, could you? Well, you'd pretty well see the operator, too.
Kama 77 minutes continuously. Hii ni round trip with traffic.
Huh? Just wait the shit out of it.
Angalia hiyo metro bus, hii ni ile basi fupi. Kuna engine nyuma pia bado.
Sounded a little peached up, huh?
Oh, long, long video. Oh, my apologies, my apologies. But at least unaona vile hizi kamera ni poa.
Well, I was modulating it.
Hii ndio uzuri ya hizi ma nini, what do you call them? My DJI Osmo Pocket 3. I overheat. Battery ni kama 2 hours long.
About 15, 1800.
Sasa iko 50% approximately.
That's good.
So tunakaribia hapa mahali factory ilikuwa. Alafu taingia when you get to the job site na maliza vida. They might sign me out too. Juu kama kuna mzigo mwingine, it's getting too late. By now inafaa shut down by 3.
I wouldn't give them away. I'd keep them.
So 8 hours si baya. 8 hours kwangu ni ngiri moja, $1,000. Alafu taangalia fuel ni how much. Si pia fuel si mob sana. I've only used a quarter of a tank. Tank yangu ni approximately 190 gallons, kitu kaa hiyo. So a quarter ni kama 25 gallons hivi times $3 something something. So si mbaya sana. Itakuwa maybe 75 ama $80. So bado napata $900. But sijamaliza job, I'm not done yet. So I'm just approximately. Ukido 8 hours alafu utumie mafuta ya less than 100, you're still good. Oh, naona Kevo ndio amelodiwa.
Hell yeah.
Sijui kama kwa 21. Umelodiwa? Oh, one more. Unasemaje? Sema hakuna kurudi ingine ama sijasikia poa.
So ndio Mississippi River Boulevard. So natana hapa nichungulie.
Shit, no, ain't neither one of them ever seen an amplifier like this. They probably don't know anybody that could afford one of them. Not no one. What do you got? Same Alpha.
Tumerudi back to Mississippi Boulevard. Speed limit hizi barabara hiyo kama 20 25 miles, 25 miles an hour. 20 25 hivi. Unajua tu, you just know. Yani mali kuna neighborhood, kuna watu wanatembea, they prefer uende low speed. 20 miles an hour ni kama 50 kilometers an hour ama 30, 25, 45 hivi, 50 kilometers an hour. Juu wataki
He's all the time talking about them steel tubes. I told him 100 times them tubes ain't made out of steel.
suppose uki lose control, usiue watu.
They're made out of ceramic.
Don't run into somebody.
The cooling fins on them are made out of metal. I don't know if it's steel or not.
That's why they do that. These are really good townhomes. Wow.
You know anybody want the 6 cube?
So we are back.
How much?
Back to where we started from. Kama nda include ile video ya kwanza. Isipo include itakuwa, oh my goodness, an hour and a half. Very long video. I still apologize, by the way, apologize sana. Siku intend hivyo. Ni vile mu prefer hivi, when I start recording, hii radio. When I start recording, mu prefer nisiguse camera just for safety reasons. So nikianza, I don't touch nothing until I'm back, nikisimama. Ndio mtu akireview ona, oh, I wasn't really doing it like intentionally, I was actually driving. Ni public, so sitaki kuonekana kama, so naingia hapa hivi.
What are you talking about?
Oh, kuna pile moja pale, I see a pile. So, hey, mti imekatwakatwa ni aje?
Oh, okay. Yeah, I like it, man. I'd like to see one. I haven't seen one of those since back in the 60s.
Nianzie hapa. Ouch.
He's never going to get that kind of money out of it. Well, he might find somebody that doesn't know no better, but, you know, there's always that possibility.
Oh, nimesahau kuweka power divider.
You couldn't get a dollar a watt for those things when they were brand new. They used to try to sell them for a dollar a watt around here, that they like to not ever got rid of them.
Ngoje hapa.
Not Elkins, but Mavericks and Elks and stuff.
Hey, umekatakata hii mti ni aje? Unaziload tu ni aje?
That's the price of new equipment.
Zika unaona.
He's the one that has the price on it. I'll tell him to bring it. Maybe he negotiate it.
Sawa, tushafika bwana, tushafika.
I hear you. I appreciate you letting me know.
So once again, I apologize, hii video imekuwa mrefu sana.
Yeah, I'd like to see it if nothing else.
Unintentional, I didn't intend to.
But
Kamsako chit chat kwa radio mbaya sana hapa hivi.
this ain't the best I don't know, mid-60s.
So hopefully mtaiona baadaye. Acha nimalize video hapa basi. Hasa na come.
They were nice old amplifier.
Ona. Thank you for watching.
Well, I remember nice straight
Long A video.
all like that.
See you in the next one basi wase. Tumeanzia hapa hivi job tukamalizia hapa hivi. So see you in the next one. Peace about.
Yeah, dollar a watt, that's what they were.
Kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara.